Mtume alivyotaka kuhama kwenda Madina, alikuwa amepewa habari na Jibril, sio? Wa kutakuja jamaa usiku hapa kukufanyia kitu kibaya, ama sivyo? Kwa hivyo Mtume fanya nini? Toka uende Madina. Si Mtume yajua kuna jamaa atakuja kuvamia nyumbani, akamwambia nani aje alale nyumbani? Saidina Ali, sio? Babako mzazi akwambia majambazi leo atakuja, mwanangu wewe lala wewe rumuni kwangu, acha mimi nifanye nini? Niondoke, kisha tutazungumza baadaye. Tutazungumza baadaye vipi? Mimi nitakufa. Yaani pale hata uweza kumwambia baba wewe kidogo zimeanza kuja hivi. Wewe wanaambia nilale nyumbani kwako, kuna watu watakuja kukuvamia, kisha wanaambia inshallah kesho asubuhi, kisha nitakwambia niko wapi. Utaniambia kaburini, una namba yangu ya kaburini. Mtume amwambia Sayyidina Ali, njoo ulale kwenye kitanda changu. Lakini angalia maswahaba walivyo na akili. Kuna kitu hapa nataka ukigundue vizuri ufikirie. Lakini wale maswahaba mapenzi yao kwa mtume makubwa. Madamu mtume amenipa amana za watu, ina maana mimi usiku huu sitofanya nini? Sitoguswa. Kifahamu hichi kiswa vizuri. Mtume amwambia lala, kisha kuna amana ya mtu fulani, amana mtu fulani. Ndio utashangaa kwa nini Saidina Ali aseme sijawahi kupata usingizi mzuri kama usingizi ule. Wewe utafumba jito, mimi na wewe haufumbi jito hapo, hata ukadungwa sindano ya kulalisha ufumbi. Lakini Saidina Ali asema hakuna siku nimepata nauman hanian kama siku ile ambayo mtume aliniamrisha kulala, na akalala.